That's right. Leo kwenye Fresh News ya Clouds E tumepiga story na DJ7 ambaye kapiga story nyingi sana na ndugu yangu Anderson, na story zao by the way zilikuwa very interesting. Huyu hapa.
Wewe ulikuwa DJ na wengi wamekufahamu huko kwenye ulimwengu wa kuwa DJ, kuchanganya changanya ngoma na beats na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi umekuja kitofauti, umeamua kufanya muziki. Nini ambacho kimekusukuma mpaka ukaamua kufanya muziki?
Yeah, sio kwamba nilikuwa DJ mpaka sasa hivi bado mimi ni DJ. So yani as long as ni mziki, niwe DJ, niwe nafanya project kama hivi ama yani as long as siuzi nyanya, sifanyi vitumbua, sifanyi biashara nyingine, it's music. So ni kile kitu unajua mziki ni uwanja mkubwa sana, ni kama buffet. Unapoenda kwenye buffet unaambiwa uchukue nini, uchukue nini, uchukue nini. Kuna watu ni maproducer, kuna DJ, kuna watu wana kwenye mziki, kuna watu wana produce, kuna watu wanaimba, kuna watu wana write, kuna watu wana yani wanafanya vitu tofauti tofauti. So bado nafanya mziki, so ni kitu kile kile, yeah.
Tuambie kufanya kazi na Harmonize kwako kumekuongezea kitu gani? Kuna chochote ambacho umekipata kupitia Harmonize?
Yeah, tu kufanya kazi na msanii mkubwa kama Harmonize ni unapata exposure kubwa sana, na hicho ndio kitu hasa nilichokitaka, kwa sababu kabla sijaanza kufanya kazi na Harmonize mimi nilikuwa nimeajiriwa kwenye kituo kimoja tu cha TV, unajua, so lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa nahisi kwamba navihitaji zaidi, so unapata exposure, unakutana na watu tofauti tofauti, unatengeneza connection, hata uwezo jinsi, kwa sababu unakuwa una perform kwenye stadiums, perform kwenye event kubwa kama One Africa Festival, unaenda nchi tofauti tofauti, so to me imeniongeza kitu kikubwa sana, yeah.
Waswahili wana msemo wao mmoja ambao wanasema tembea na uwaridi ili uweze kunukia. Baada ya wewe kutembea na Harmonize, kufanya kazi kwa muda mrefu pamoja na vitu kama hivyo na kuona deals ambazo anazipata kupitia muziki wake, watu wanasema huenda ndio ikawa sababu ambayo imechangia na wewe kuamua kuingia kwenye muziki.
No, it was my dream. Ni muda mrefu, yani muda mrefu niko, kwa sababu unajua inabidi kila siku uwe bora zaidi ambavyo ulikuwa jana yake, ili uendelee kuwepo kwenye kitu ambacho unakifanya, umaintain, lazima ujitahidi kuwa bora siku hadi siku. Mimi nimekuwa DJ kwa muda mrefu, nadhani sijui chaka gani hata sijui club gani mimi sijapiga. Nimeenda kwenye haya mashindano, nimefanya kutoka 2011 niko kwenye hizi competitions za DJ. Nimetoka hapo nimeajiriwa kwenye radio, nimeajiriwa kwenye TV. Nimetoka hapo nikaona kwamba I need kufanya kitu kingine zaidi ya hapo, nimeenda kuwa DJ wa msanii mkubwa. Nimekuwa DJ na wa Harmonize as official DJ, tumetembea karibia nchi nyingi sana duniani, nimeona vitu tofauti tofauti. Okay, hiyo nishafanya, sasa naenda kwenda extra. Unaweza ukaona akina DJ Khaled wanafanya hivyo vitu, akina DJ Snake unaona wanafanya. Watu wapo ma DJ wengi akina David Guetta unaona wamefanikiwa sana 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 baada ya kufanya kuna vitu fulani unaangalia wao wanafanyaje, wanafanikiwa, upitie wapi. So nisingeendelea kuwa DJ yule yule, ya lazima kila siku uwe unajiongeza kitu, unakuwa bora zaidi ambavyo ulikuwa jana. So to me ilikuwa ni plan yangu muda mrefu, na ndio maana hata sababu ya pia kutoka pale nilipokuwa nimeajiriwa, kwa sababu unajua kwamba muziki unahitaji time, yani inabidi uinvest muda mwingi sana kwenye kitu hicho ambacho unakifanya ndio unaweza ukafanikiwa. So mimi nilikuwa nimeajiriwa, nisingeweza kusafiri, nisingeweza kwenda kutengeneza, labda inabidi niende kushoot video. Alafu nilikuwa naona kama kuna kitu ambacho naweza nikakikosa nikiwa nimefanya kazi, nikiwa nimeajiriwa sehemu fulani ya TV. Unaona, kwa maana kuna sehemu hata ngoma zangu singeweza kupata mileage pia kupigwa kwenye na nini. So sio kwa sababu nimekuwa na Harmonize ndo nikaona sasa ngoja nifanye hivi, hapana, ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu, yeah.
Okay, bado unafanya kazi na Harmonize Official, na kama unafanya naye kazi, tuambie utakuwa umejipanga vipi sasa pindi inapotokea unatakiwa kwenda kwenye show alafu huku Harmonize anakuhitaji kwenye event yake. Hii utapanga ratiba vipi? Na ukiachana na hilo pia nataka nijue hapo hapo, ulivyomwambia Harmonize kwamba unataka kuingia kwenye muziki, hakuwahi kufikiria au labda kukuambia kwamba kwa sababu unaingia kwenye muziki kwa nini usiingie kwenye Konde Gang?
Yeah, mimi kwa sababu mimi ratiba zangu zinategemea na ratiba za Harmonize kwanza, kwa sababu lazima niangalie show ya Harmonize ikoje, kwa sababu mimi kama sasa hivi najua ratiba ya Harmonize ya mwezi wa tatu wote, unaelewa. Kwa hiyo nakuwa naangalia muda gani sema wapo na gap, so kama kunahitajika kwamba mimi inabidi mimi niwepo kwenye show fulani ama hivi, naangalia kwanza ratiba yangu kuna Harmonize inakuaje, then naangalia kama hapa tupo free tunaweza kufanya. Kuhusu mimi kufanya project Harmonize ni moja ya watu ambao tulikuwa tunazungumza hata kabla sijafanya hata nyimbo moja. Unaona, tunazungumza bwana, tufanyeje, tuifanyeje, tushirikiane na nani, tuifanye katika mtindo gani. Tulizungumza mimi na yeye, yani mtu ambaye tulikuwa tunashauriana kwanza, ni kabla hata sijaanza kufanya hizi project. Kuhusu labda mimi kwamba niwe Konde Gang, ni kwa sababu Konde Gang pia sasa mpaka sasa hivi haijaanza Haijaanza kusaini wasanii, yani Konde Boy, Konde Gang kama Konde Gang Music Worldwide haijaanza kusaini msanii yoyote mpaka sasa hivi. Konde Gang kama Konde Gang na msanii mmoja ambaye ndio yeye Harmonize, unaona. Na hata kama ikija kufunguliwa wasanii wakiwepo, ni ngumu kuniseparate mimi na hiyo Konde Gang kwa sababu it's a family. Inawezekana hata jinsi wasanii ambavyo watakuwa wanapatikana nitakuwa nahusika kwenye da, naona kama fulani anafaa, so nitakuwepo tu yani.
Your favorite DJ, DJ, DJ. DJ 7, DJ 7.